Tulikuwa tunaongea nao kati ya wakati wamemaliza mechi yao Simba pamoja na ASEC Mimosas, walikuwa wana jaziba ya kusema hatuji uwanjani, hatuji uwanjani. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnahisi kitu gani kitawafanya kuwakwaza kwamba paka mseme na nyinyi hatuji tena uwanjani, kama ilivyotokea kwa jirani zenu Simba Sports Club kupoteza michezo zaidi ya miwili kusema hatuji tena uwanjani? Upande wenu nyinyi likoje hili swala?
Sasa kama hawaji, tunawapa support, tutaenda kujaza uwanja wao. Yaani wakicheza sisi wanayanga ndo tutaenda. Tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Sisi yani sio wamewasusia, sisi tutawasupport. Kuanzia sasa hivi mtaanza kuniona uwanjani Kwenye mechi za Simba.
kwenye mechi za Simba.
Yaani yoyote ile mtaanza kuniona uwanjani.
Sawa, nataka unijibu sasa swali langu kwamba nyinyi kama nyinyi wana Young Africa, kitu gani kitawafanya na nyinyi mseme hatuji uwanjani?
Tuambie wanayanga tuseme hatuji uwanjani. Sisi hatuna kauli hiyo. Na nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Kama ulikuwepo kile kipindi Simba amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ulishakumsikia mwana Yanga akasema kwamba siji uwanjani?
Hapana.
Kwa sisi hatuna tabia ya kususa. Sasa unapoisusa timu yako unamwachia nani? Ile timu ni ya kwako, sio ya kiongozi wala sio ya mchezaji. Ile timu ni ya kwako mwanachama. Timu ni ya mwanachama, ni ya shabiki. Yaani sio ya kiongozi. Ile timu kwa mfano kama Simba sio ya Mangungu wala sio ya Mo. Timu ni ya mwana Simba.
Ndio.
Ushaelewa?
Timu ya mwana
Yana shabiki wa Simba ndo timu yake ile. Yaani Mangungu yupo kesho yupo, kesho hayupo. Mchezaji yupo leo, kesho leo yupo, kesho hayupo. Kwa ile timu ni ya kwako, unapoisusa ina maana unataka nani aisupport? Yaani wanachokiwa yani sawa, japokuwa kwamba unaambiwa kwamba vita vya nani vya nzige ni furaha kwa kunguru. Kwa hiyo ina maana kwamba pale ni furaha kwetu, ila lakini wasisuse.
Ni furaha kwenu lakini wasisuse.
Lakini wasisuse.
Sawa.
Shida kwamba shida yao ni moja. Kuna baadhi ya watu wakiongea vizuri yani kusema kwamba timu yao haiko sawa, alafu kuna watu wanakaa mbele wanasema kwamba watu wanawapotosha, Simba iko vizuri, wakati Simba iko vizuri. Kisugu asiwapotoshe mashabiki wenzie.
Nani?
Kisugu. Mwambieni asiwapotoshe mashabiki wenzie, wamfuate nani? Hivi hivi amuoni Mchome?
Ndio.
Mapovu anaongea kitu halisia, wakina baba mwana wanaongea kitu halisia kwamba japo yani wenyewe kwanza wanadhibitisha kwamba Yanga tumefungwa goli 3, lakini mpira tumeuonyesha. Sasa wao jamani. Alafu Kisugu anakaa anatoka hadharani anasema kwamba yule ASEC Mimosas sipokufa goli 3 kipindi cha kwanza nitoweni nje. Mbona hivi hivi unajiamini nini na timu yako?
Lakini Kisugu alikuwa yuko hivyo, wale si kitu gani sasa hivi kimemfanya?
Ujue yule pale amekuwa hivyo kwa sababu gani? Sasa hivi si amekuwa chawa wa Simba. Yule pale sasa hivi yani nyumbani kwake matumizi yanatoka kwa Mangungu.
Kabisa.
Mimi ndo nakwambia matumizi ya Kisugu yanatoka kwa Mangungu.
Ndio.
Yani tiketi nini kwa Mangungu, yani kila kitu, yani maisha yake sasa hivi yapo kwa Mangungu. Na ndio maana sasa hivi hataki kuisemea Simba vibaya. Yani kwa sababu ndo maisha yake sasa hivi yalivyo. Yani yoyote yule ambaye anaisemea Simba vizuri wakati ni mbovu, yani maisha yake yapo kwa viongozi.
Sawa, lakini mzee wa shuka, upande wako wewe sasa. Kwa mfano maisha yako ya kawaida, sawa. Yanga inafanya vibaya. Wewe unaambiwa bwana, kwa sababu wewe una nguvu nguvu kwa mashabiki, shika fungu hili hapa, isemee vizuri hata kama Yanga inafanya vibaya. Utafanya hivyo? Kama kwa sababu umetutafsiria hapo Kisugu kwa nini sasa hivi anaizungumzia Simba vizuri hali ya kuwa kina Mchomo anaizungumzia vibaya.
Mimi siwezi, yani siwezi nikapewa fungu afu nisemee Yanga vizuri wakati najua inafanya vibaya. Kwa sababu mimi hata nitakapoisemea vizuri, mimi siangalii peke yangu, watu wengi wanaiangalia mechi. Yanga anaangaliwa na kila mtu na Simba inaangaliwa na kila mtu. Sasa unapoisemea vizuri wakati watu wanaona mpira ni hadharani, sio kutoa chumbani. Ujue yale sio mapenzi ya kusema kama utajifungia chumbani mtu aone mko wawili tu. Kila mtu anaona. Sasa hivi watu wanaona hadi kwenye matelevisheni. Sasa hivi mtu anakuwa yuko nyumbani au yuko kazini anakuwa anaangalia kwenye simu. Kwa hiyo kila mtu anaona kinachokuwa kinafanyika. Sasa unapoisemea vizuri wakati unajua ni mbovu, ina maana hata mimi mwenyewe nitakuwa na yani amani yangu mimi mwenyewe moyo wangu utakuwa unasononeka kwamba lakini nimeongea vile, lakini dai la timu yangu. Sasa kwa nini usononeke? Toa kitu moyoni ili kutoka utakapotoa kitu moyoni, na ndio hata viongozi wanaweza wakajifikiria wakasema kwa lakini jamani, kwa kweli watu wanavyoongea wanaongea kitu cha kweli, na tukua tufanyeje? Tufanye kitu ili watu tuwape furaha mashabiki. Sasa unapoiongelea vizuri alafu timu inafanya vibaya, haya sasa laiti yani angeweka hadi yoyote ya kuuliwa au ya kufanyweje, mimi ningemfuata.
Wewe binafsi.
Yani wallahi ningemfuata. Sema kwa sababu alisema kwamba atolewe uwanjani.
Hiyo sio hadi ya kutolewa uwanjani. Yaani siku nyingine aseme kwamba Simba isipofanya hivi na hivi na hivi nifanyeni hivi, mimi namfuata.
Wewe unamfuata.
Kwa sababu napajua nyumbani kwake.
Ah, unapajua nyumbani kwake.
Napajua vizuri sana kwa sababu kwanza yeye ndo alikuwa namba moja kutrendisha na Aziz Kidei yule.
Ndio.
Alikuwa akiulizwa swala na niongelea mimi. Mzee wa shuka anachokifanya sio kitu kizuri. Alikamwa anawapotosha na akasababisha mimi mpaka nikatrend mpaka nikala 50,000 na jezi mpya.
Bwana, sasa mzee wa shuka, kwa tafsiri hiyo manake si mashabiki tu wa Simba wenyewe kwa wenyewe wana matabaka.
Wenyewe wana matabaka. Yaani achana na viongozi. Yaani mashabiki wenyewe wana matabaka. Na hasa tabaka kubwa ni la Kisugu. Alafu lile tabaka lina watu watatu tu. Yaani lina watu watatu tu.
Yupi na yupi na yupi?
Yupo mzee wa saluti, yupo mzee wa pasi milioni. Yupo Kisugu, alafu yupo na K Mziwanda.
Mzee wa pasi milioni, Kisugu na K Mziwanda.
Yaani ile ndo combination inayowapotosha wenzie. Ile ndo combination inayowapotosha wenzie. Lakini wale wangenyoka akasema tuende na wenzetu kama wanavyoenda, viongozi wenyewe wangejirekebisha. Lakini sasa wanaona kabisa kwamba hata viongozi wanasema watu wataongea, lakini kuna watu ambao watawakingia kifua.
Kwa hiyo unamaanisha wale ndo maisha yao yako chini ya Simba.
Yako chini ya Simba, kwa sababu ukiangalia kuanzia kuvaa, ndio maana nimekuwa kuanzia kuvaa mpaka maisha yao nyumbani, mpaka watoto wao shuleni, maisha yako kwa viongozi Mimi ndo nakwambia.
kabisa. Tonge lao lipo kwa Mangungu.
Yaani lipo kwa sio kwa hata kwa Try Again. Wewe angalia kwamba yaani Simba, yani angalia ile mechi ya juzi watu walivyoona nini, lakini angalia kilichofanyika, watu hawaongei kitu chochote, wao sijui. Mimi niwasikiliza nikasema kwamba hawa ipo siku atakuja kuwatokea puani.
Lakini tuliona mtu kama GB64 ni naye pia ni shabiki aliyechaguliwa na uongozi wa Simba kuwahamasisha mashabiki wenzao, lakini siku ile tuliona naye povu lilikuwa linamtoka.
Ni mtu ambaye ni muelewa. Ujue sometimes hata kama umechaguliwa, lakini unapoambiwa kusema ukweli inabidi useme ukweli. Yule alijitambua na akasema kwamba hapa bila kusema ukweli ndio tutakuja kuaibika baadaye. Ndio maana akawatenga wenzie.
Sawa.